Kama haujaangalia part 1 mpaka part 4 ya filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio tuendelee na filamu hili bomba kinoma. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapo chini. Baada ya bibi Haindio kumchagua Haisu kuwa yeye ndiyo kiongozi mkubwa wa designer, yani kuwa leading designer pale, wengine wakashangaa sana kwamba inawezekanaje bibi akafanya maamuzi magumu kiasi hiki. Walipigwa butwaa mbaya yani. Unajua ukiwa mbaya mabaya pia ni muhimu kukukuta. Noma. Sasa tunaona Yukyang akaamua kuwasiliana na Haisu. Akamwambia kwa nini imekuwa hivyo na kwa nini amekuchagua wewe. Haisu akaanza kujielezea pale, akasema nikiwa jela sikuwahi kuwasahau watu waliotaka kuniua, na hata baada ya kutoka jela na kupata ile ajali, muda wote ambao nilikuwa niko mbali miaka yote mitatu, nilikuwa siwasahau wale watu waliotaka kupoteza maisha yangu. Yukyong alijisikia huzuni sana baada ya kusikia yale maneno ya binti. Na akasema kwamba naomba unisamehe, lakini akati huko jela niliendelea kukukandamiza ukae jela kwa sababu tu nilikuwa naogopa Seyang, mtoto wangu, binti yangu wa pekee, angeweza kufungwa. Na kwa pointi hiyo, ili asiweze kufungwa, ndio maana nikawa mtu mbaya sana kwako. Lakini ishu ya ajali uliyopata miaka mitatu iliyopita sikuwa mimi, ninakuapia tena. Akasema kwamba ningejua mtu ambaye alikufanyia kile kitendo, hata mimi mwenyewe ningempeleka mahakamani. Haisu akasimama akamwambia, wewe nani atakaye kusikiliza? Unajifanya unatia huruma sasa hivi baada ya kuona mambo yameanza kwenda vibaya upande wako. Nani atakaye kusikiliza wewe, mwanamke mbaya kiasi hiki? Lakini hapo inatambulika kwamba Yukyang wakati mdogo alimficha mwanae ili aweze kuolewa na mumewe bwana. Lakini baadaye baada ya kugundua kwamba mumewe alikuwa ni mtu wa uwazi sana, akaja akamleta mwanae kwa mumewe, na familia nzima iliishi hivyo vizuri kwa miaka 20. Na Yukyong alijua angeishi kwa amani sana, lakini ikatokea habari moja ya kutisha sana ambayo ilikuwa nasema kwamba Yukyong alikuwa na mtoto mwingine ambaye alimtoa na kumpeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Oya, Yukyong akawa amechanganyikiwa vibaya mno, kwa sababu zile habari ilikuwa ni habari kwa ajili ya kumharibia reputation yake. Unajua tena, ukishaharibiwa kwenye maisha umeharibiwa bro. Seyang akakimbia kwenda kuonana na mama yake na kumwambia mama, ni nini hicho? Yukyong akasema kwamba mtu aliyeandika hii article atakuwa ni mtu anayenichukia sana. Bamsak naye akawa amepata hizo habari bwana. Akawaambia watu wake waanze kufanyia investigation hilo jambo na waweze kumsaidia mke wake kwa cost yoyote, kwa gharama yoyote, lazima mke wake asichafuliwe kiasi kile. Lakini upande wa pili Handiak akawa anaogopa kwamba kampuni inaharibiwa sura, yani sura ya kampuni inaharibiwa sasa. Akaamua kuita kikao cha watu wote. Bibi akamuuliza Yukyong kuelezea kuhusiana na hilo tatizo. Je, ni kweli amemficha mtoto? Yukyong akasema kwamba mimi nimezaa mtoto mmoja tu ambaye ni Seyang. Hao watu wanataka tu kunichafua na kuchafua familia yangu kwa sababu unajua sasa hivi tunaandamwa sana. Na akasema kwamba huyu anayefanya hayo yote mimi nitamtafuta, na nisipomtafuta basi nafasi yangu nitaiacha kama president wa kampuni. Basi baada ya kile kikao tunaona Seyong akawa ametoka na kwenda kwa bibi. Na alijua kabisa kwamba bibi ndiye alikuwa mastermind wa kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale, na akamwambia kwamba naomba uache sasa hivi hayo unayoyafanya. Akamwambia kwamba bibi, tafadhali naomba uachane na haya mambo, haya mambo yataniharibia mimi na nitajulikana sasa hivi. Lakini bibi akamwambia kwamba oya, nisikilize, sasa hivi tatizo sio kutafuta nani ni mtoto wa mama yako, lakini sasa hivi muda uliopo ni kumtafuta au kumharibia maisha mama yako kabisa, completely aondoke kwenye leli. So hapo maana yake ni kwamba bibi alikuwa ameusuka ule mpango. Lakini muda huo tunaona Yukyong akawa amepanic vibaya mno. Akaamua kuwasiliana na Haisu. Akawa amejua kabisa kwamba Haisu inawezekana ndiye aliyetengeneza huu mchoro kwa sababu haya mambo yanaendana na vile vitu ambavyo Haisu aliniletea last time. Na akajua kwamba Haisu anataka kulipa kisasi. Lakini bwana, kumbe Haisu naye alikuwa hajui ni nani anaweza kawa anamfanyia hayo mambo huyu bi mkubwa. Kwa sababu yeye hakuweza kufanya hicho kitu. Baadaye tunaona akaenda kuonana na mume wake. Na hapo sasa mkewe naye akawa na wasiwasi sana alipokutana na mumewe, kwa sababu alivyoangalia sura ya mumewe akajua kabisa kwamba mume wangu ameanza kunishtukia na akinishtukia itakuwa ni mbaya sana. Akamwambia usijali, nitatafuta mtu aliyefanya huu upuuzi. Tunaona upande wa pili Yukyong akawa amefanikiwa kumuita tena yule mtu aliyekuwa anataka kumuua, aliyefanya plani nzima ya kumuua binti yetu Haisu miaka 3 iliyopita. Yukyong akampiga kibao yule binti. Lakini huyu msichana akamwambia kwamba nimepokea oda kutoka kwa Jiho.
Sio mimi nilitaka kumuua, mimi nisingeweza kumuua, ni kwa nini nimuue? Yukyong akashangaa sana na akawa very confused kwa sababu akawa anajiuliza kwamba kwa nini Jio atake kumuua Haisu? Na kila mtu alivyokuwa ameondoka pale, Yukyong amebaki peke yake, akawa ameingia kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo. Anawaza ni nini kinachoendelea. Anasema inawezekana kwa kuna secret moja, ni kuna kitu kimoja cha siri kinachoendelea hapa katikati na watu wanakificha. Akasema inawezekana kuna mahusiano kati yangu mimi na Haisu ambayo watu wanataka kuyaficha kati yetu. Na hapo sasa Yukyong mambo yakaanza kumjia kichwani kwake na kuanza kugundua au kuhisi kwamba inawezekana Haisu ni mtoto wake kabisa. Akasema nimemuonea sana huyu mtoto. Nimempeleka jela, aliumia sana yule bi mkubwa. Na akasema kwamba siwezi kujisamehe kwa makosa niliyoyafanya. Na yule alikuwa ni mtoto wangu, kila siku ya Mungu ninamuona mbele ya uso wangu, lakini sijawahi kumrecognize. Yukyong akaamua kuwasiliana na Haisu, lakini Haisu hakutaka kabisa kusikiliza maneno ya Yukyong. Akamwambia kwamba umeona mambo yameanza kuharibika upande wako, ndio umeanza kunitafuta mimi kweli? Akasema wewe haufai kuwa mama yangu. Na baadaye kwa hasira Haisu akasepa bwana. Lakini Yukyong baadaye akaenda kumtafuta naye Seyang, akaanza kumuuliza maswali mazito. Unajua identity ya Haisu? Unamjua Haisu ametoka wapi? Ni nani? Na akamwambia kwamba ulikuwa na sababu gani ya kuishi maisha fake kwa miaka 20? Seyang ikabidi aongee ukweli kwamba kusema kweli ndio, nimepretend miaka yote 20 ili tu niweze kuishi kwenye familia ya kitajiri. Nilikuwa ninamuonea wivu sana Haisu kwa sababu familia yake ilikuwa ni nzuri. Na nilijua mkimpata bado mimi ningeendelea kuishi maisha ya kimaskini na mama yangu. Seyang akainuka bwana, akasimama. Mama yake akawa amekasirika vibaya mno, akamtandika bonge la mkofi. Yukyong akasema umemwacha mtoto wangu ameishi maisha ya hovyo miaka yake yote ya ujana wake na utoto wake. Hajapata mapenzi ya mama yake mimi ambaye nilikuwa nampenda. Lakini wewe umekuja kuishi nyumbani kwangu, nimekuchukulia kama mtoto wangu, lakini bado unataka kumuua mtoto wangu. Nimempeleka mwanangu jela kwa sababu yako wewe. Umeshindwa hata kuonyesha huruma au shukrani kwa kile ulichomtendea. Seyang bwana akapiga magoti, akawa anaogopa kwamba atafukuzwa pale nyumbani. Yukyong akamwacha pale na kuondoka. Yaani yeye alikuwa hajali kitu kingine, eti anajali kwamba atafukuzwa kwenye hiyo nyumba. Yukyong akaamua aende kumtafuta Haisu na kumuaccept kama yeye ni mtoto wake na kumuomba msamaha wa kila aina ambao ataweza kumuomba. Lakini alipoenda kuonana na Hindiok, Hindiok akamwambia marufuku, ole wako. Akasema kwamba usipomkubali Haisu kuwa mtoto wako, kama utaweza kuvumilia kuto kumkubali, hautokuwa kwenye matatizo kabisa na mimi. Kwa sababu usipofanya hivyo, usipomtafuta kabisa na kusema mimi ni mama yako, nitakupa nafasi ya kuwa president wa moja kwa moja sasa wa kampuni yetu. Siku inayofuata tunaona Haisu akawa amekuja kuonana na Yukyong. Akamwambia ehe, bado haunitaki mimi kama mwanao na unataka tena kunitelekeza kama ambavyo umekuwa ukifanya miaka yote. Yukyong akasema kwamba sijui ni nini kilitokea mwaka ule. Akasema kwamba najua mambo yote hayo yaliyotokea kipindi kile yalikuwa yametengenezwa na Hindiok. Na Hindiok kama hakubadilisha zile DNA test za kipindi kile, basi Seyang asingekuwa mtoto wangu na wewe ningekuchukua kutoka kwenye kile kituo cha watoto yatima. Lakini wakati huu sasa Haisu alikuwa hataki kusikiza chochote, na alijua kabisa kwamba miaka yote hiyo Yukyong alikuwa hataki kabisa kumaccept kama yeye ni mtoto wake, kwa sababu amekuwa akiishi maisha ya kimaskini. Kabla Yukyong hajaongea chochote, Seyong pamoja na Jiho wakatokea pale bwana, na Seyong akamuuliza Haisu, unafanya nini nyumbani kwetu? Haisu akacheka bwana, alikuwa na madaa sana sasa hivi. Akasema nimekuja hapa ili nije niangalie familia ya kitajiri wanaishije. Unajua mimi ni maskini sana. Hiyo sentence ikamshtua sana Yukyong hadi kile kikombe alichokuwa ameshika mkononi kwake kikaanguka. Na alijua kabisa kwamba Haisu ataanza kuyaongea yale yaliyotokea. Na baada ya kusikia hayo maneno, mume wake naye akashtuka bwana kwamba kupitia zile rumors ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni, inawezekana ni kweli kuna kitu hapa kinachoendelea. Na baada ya kuona kuna vitu haviko sawa, baada ya pale bi mkubwa akamwita Seyang, akamwambia Seyang, nimeishi na wewe miaka yote hiyo, lakini kuanzia sasa naomba usiwe unakuja nyumbani kwangu kwa sababu wewe sio mtoto wangu tena. Unanielewa? Na ukiendelea kuja hapa itatengeneza tension kubwa sana kiasi kwamba kila kitu ulichokifanya kitaharibika na utajulikana. Seyang hakutaka kabisa kupokea huo ukweli bwana. Akawa amemind kinyama na akaamua kumtishia bi mkubwa. Akamwambia kwamba unataka nikwambie au niongee na baba kuhusiana na Haisu. Hicho kitendo kikamfanya Yukyong akasirike sana, akamtia kibao. Na muda huo huo akawa ametokea pale mumewe, yani Bamsak. Bamsak akamwambia, nyie vipi? Leo kuna wageni, kama mnataka kugombana mgombane wageni wakiondoka. Na hapo sasa Yukyong akajua kabisa kwamba mume wake atakuwa ameelewa nini kinachoendelea. Akaanza kuwa na Hofu na wasiwasi ile mbaya. Na akasema sasa nitakwenda kumuelezea na sijui nitamuelezeaje. Sasa kitu kibaya zaidi kilichotokea ni kwamba Seyang wakati anatoka nje alishangaa kumuona mume wake Jiho akichumiana chumiana pale na binti yetu mpenzi. Binti yetu anaharibu dunia sasa, na yeye ameshachanganyikiwa, amechachuka huyu mtoto. Seyang akachanganyikiwa bwana. Akatoka pale na kumwambia Haisu, acha ujinga wewe mpuzi. Kwa nini una mseduce mume wangu? Nitakuharibia maisha. Kila siku unataka kupambana na mimi, kupambana na mimi wakati huniwezi. Haisu akamwambia kwamba mimi sijafanya chochote bro. Jiho ndiye aliyewasiliana na mimi na yeye ndiye anayenishikashika hapa. Kwani umeniona mimi nikimlazimisha mumeo au? Seyang akakasirika akamtia kibao mshikaji bwana. Binti akakasirika sana na kuanza kumkunja tena Haisu. Lakini muda huo bahati nzuri Inha naye akawa ametokea, akamchukua Haisu na kusepa naye. Inha akamuuliza Haisu, kwa nini umeamua kwenda nyumbani kwa mama yako na kwenda kuleta ugomvi kiasi hiko? Anasema kwamba kwa kweli ninachotaka kukifanya, ninataka kulipa kisasi kwa Yukyong kwa sababu sitaki familia yake iwe na amani, kwa sababu tu huyo bi mkubwa alitaka nife mimi jela. Inha akamwambia hebu kwanza tulia. Wewe hukumuelewa Yukyong. Lakini upande wa pili tunaona Yukyong naye ametoka ameenda kwa bibi kwenda kuomba msaada. Haisu alijua kabisa kwamba Yukyong ni mama yake. Kwa sasa ni mpaka sasa hivi anajua kabisa Yukyong ndo mama yake. Lakini bado alikuwa na hasira naye kiasi kwamba anataka kumuua. Hamfurahii kama mama. Unajua miaka 20 ni mingi bro. Na akamuuliza bibi kwamba naomba unisaidie, nitafanyaje kumwambia mwanangu anielewe kwamba mimi ni mama yake? Lakini bibi akamwambia kwamba mahusiano ya mama na mtoto hayana chochote cha kufanya kati yako. Yukyong akasema kumbe huyu bibi ndiye shetani hapa katikati yetu, na anajali kuhusu kampuni tu, hajali kuhusu maisha ya watu wengine. Na akasema kwamba ili niweze kuresolve misunderstanding ambazo zipo kati yangu mimi na mwanangu, akaamua kwenda kuonana na boyfriend wa Haisu, yani Inha. Akamwambia Inha, kwa nini Haisu kila siku ananichukia? Akamwambia, oya mama, nikwambie Haisu sio yule mwanamke au mtoto ambaye alikuwa ni weak kipindi kile. Sio weak tena. Na sasa hivi Haisu ana mawazo ya kuwa punish, yani kuwapa adhabu wale ambao wamemfanyia maovu. Anataka na wenyewe waisome namba. Na muda huo tunaona Inha akaamua kumpigia simu Haisu ili aweze kuwasaidia waweze kuresolve hayo mambo. Na tunaona Haisu muda huo akawa amefika, hana hasira tena siku hiyo. Na binti akamwambia, tafadhali Yukyong, achana na speed, acha kufanya vitu kwa haraka haraka. Nataka nimtafute mtu aliyetaka kuniua kwanza, alafu mambo mengine yataenda naturally. Na Inha akasema kwamba usijali, nitamtafuta mtu, mimi nitamsaidia kabisa apatikane huyo mtu aliyotaka kutoa maisha ya mpenzi wangu. Na ili kuweza kufanikisha hilo jambo, Inha akaamua kuita kila mtu kwenye familia yake. Na akasema kwamba Haisu pamoja na mama yake sidhani kama wataweza kusameheana tena, kwa sababu naona ugomvi wao unakuwa mkubwa zaidi. Lakini hapo tunaona Indiok, yani bibi, anafurahia kuona ugomvi unakuwa mkubwa kati ya wale wawili, kwa sababu alitaka kummaliza kabisa Yukyong. Na yeye kumbe ndiye alikuwa mastermind wa kila kitu, wa kila kitu kilichokuwa kinatokea pale, akisaidiwa na hawa wapuuzi wawili. Lakini wasigundue kwamba kila kitu kilichokuwa kinafanyika pale, Inha alikuwa amewaweka mtego bwana. Huo mgahawa aliowapeleka kwa ajili ya kupata chakula ili wazungumze hayo mambo, upande wa pili alipofungua mlango, kumbe Haisu pamoja na mama yake Yukyong walikuwa wamekaa pale na walikuwa wanasikia kila kitu. Na hawa wawili walikasirika sana baada ya kujua kwamba kila kitu kilichotokea kumbe kilitengenezwa na bibi mkubwa. Na Yukyong naye akawa ameshajua kila kitu kuhusu Seyang, na akawa amejua mahesabu yake yote aliyoyafanya pamoja na identity yake, yani akawa amemjua vibaya mno. Yukyong alikuwa na hasira sana na kumtishia Seyong, akamwambia nimeishi na wewe miaka 20 na nimekuchukulia kama mtoto wangu, lakini zidi ya hayo yote ukataka kumuua mtoto wangu wa damu kwa sababu ulikuwa unamjua, kwa sababu ya tamaa ulizokuwa nazo. Sasa nimeshakupa maisha na umezionja pesa, ni marufuku marufuku kuja nyumbani kwangu, sitaki kukuona tena. Na anasema usipotaka kusikiliza ninayokuambia utakuwa adui yangu mkubwa sana. Akaanza kulia pale na kuanza kuomba msamaha, amsamehe kwa makosa aliyoyafanya. Akamwambia kwamba mimi na wewe tumeishi miaka 20, najua nimekukosea lakini ninaomba unisamehe. Na uliishi na mimi kama mtoto wako wa kumzaa.
Lakini Yukyong alikuwa na hasira kubwa sana moyoni mwake, akasema siwezi kukusamehe, wewe ni mtu mwenye roho mbaya sana. Lakini upande wa pili Seyong alivyorudi ofisini, Kong Suk alikuwa amemletea madawadawa ya kienyeji ili kumsaidia aweze kupata mimba. Unajua Kong Suk ndo alikuwa mama yake mzazi, eh? Na hayo madawa alijua yangemsaidia yeye kwa ajili ya kupata mimba tena kwa haraka, kwa sababu alijua kabisa kwamba akipata mimba kwa haraka itakuwa ni rahisi. Lakini Seyong alikuwa hayupo kwenye mudi tena ya kupata mimba na alikuwa na hasira mbaya muda ule. Anamwambia mimi sio tena mtoto wa familia ya kitajiri, na anamwambia kwamba ninaweza nikapata divorce muda wowote kuanzia sasa. Lakini muda huo yale mabishano yakawa yamesikiwa na bwana Jiho, na akamwambia kwamba wewe, sitaki upate mimba yangu mimi, na kama unataka uishi vizuri kwenye maisha yako basi ninakupa talaka muda si mrefu. Seyong akakasirika sana na alikuwa hajui afanye nini hapo. Akajua kabisa mume wangu bado anampenda nani? Haisu. Na Haisu ndiye aliyekuwa mtoto wa ukweli wa familia ya kitajiri. Upande wa pili tunamwona Jiho ametoka ameenda kwa Yukong bwana, na akamwambia kwamba naomba uniambie mama, lini nitamuoa Haisu. Yukong alikasirika sana, akachukua chai na kumwagia jamaa kichwani. Akamwambia furaha ya Haisu sasa hivi iko mikononi mwake, na ole wako ni kuone unamharibia maisha binti yangu. Huwezi ukamuoa binti yangu, na ukiendelea kumbodha, yani ukiendelea kumkorofisha, kumsumbua, sitokuacha salama. Lakini Jio alikuwa hana uofu wowote pale, eh? Akamwambia naye kwa dharau kwamba very soon nitakuwa chairman mimi, sio wewe, wa kampuni hii. Bibi ataniachia kiti cha uchairman. Sasa nisipomuoa Haisu, wewe na Haisu nahisi maisha yenu yatakuwa yameisha. Lakini tunaona upande wa pili, Inha yeye aliamua kuacha urithi wa kampuni ili tu aweze kumuoa Haisu. Na ilifikia point aliamua kabisa kukata mahusiano yeye na bibi yake kwa sababu ya mambo aliyokuwa anayafanya yeye na, yani bibi yake na timu yake. Ingawa aliachia kila kitu kwenye familia yake, maisha ya Inha yalikuwa very comfortable kwa sababu bibi yake alikuwa ni mtu mwenye roho mbaya sana, eh? Na angeendelea kuishi maisha hayo kwa sababu tu ya utajiri, labda na yeye angekuwa na roho mbaya kama bibi yake. Na alivyoondoka, bibi yake akawaambia wafanyakazi wake kwamba wamfungie akaunti yake ili asiweze kutumia pesa hata kidogo. Na kwa kufanya hivyo, Inha atarudi nyumbani na atakuja kuomba msamaha kwa sababu alihitaji pesa. Lakini kumbe mwamba naye alikuwa ameamua kukaza bwana, akaamua kuvunja mahusiano yote ili tu aweze kuishi na mpenzi wake, na wakaanza kuishi pamoja na maisha yao yakawa mazuri sana. Na siku hiyo usiku akiwa nyumbani kwao bwana, wakati wanataka kuchumiana nini, ghafla mlango ukagongwa bwana, na Haisu alivyoenda kufungua mlango akashangaa kumuona Jiho akiwa pale mlangoni. Jiho akaanza kuwachamba bwana, eti nyie wawili hamna hata aibu, eh? Hamjaoana mmeanza kuishi pamoja. Inha akainuka kwa hasira bwana, akataka kumtandika mshikaji, akamwambia usituletee matatizo yako hapa kwenye familia yangu. Jiho akamwambia kwamba mimi Jiho ninaapa nitaharibu maisha yote ya Inha na Haisu. Inha akakasirika sana, akamtandika kerubu moja mpaka mshikaji akaanguka chini bwana. Akamwambia kwamba nisipomfundisha huyu, nisipomtia adabu huyu mpuzi, atakuwa anakuja hapa kila siku. Baadaye jamaa kama ameondoka pale na ugomvi ukawa umeisha nini, wakaanza kufanya planning za namna gani wanaweza kufanya kazi ofisini kwao. Siku inayofuata sasa, Haisu pamoja na Inha wakawa wameenda kumpokea mama yao kutoka airport bwana. Na huyu bi mkubwa alikuwa ni ana kipaji kikubwa sana cha kufanya designing za fashion, na alijua kabisa kwamba yeye na huyu watashirikiana vizuri sana, na watatoa kazi nzuri sana. Seyang akawa amegundua ule mchezo unaoendelea pale. Je, unadhani ni nini kitakachokwenda kutokea? Usisahau kusubscribe.